Kwenye pini lingine tena bwana, tunamuona bibia akiwa anakuja kumcheki mshikaji wake, mara ghafla anamkuta akiwa na mwanamke mwingine. Huyu bibia anaitwa Kimbili bwana, yani ni binti fulani wa kitajiri vibaya mno. Bibia alikuwa anampenda kinoma noma huyu mshikaji ambaye maisha yake yalikuwa ni ya kigonga ulimbo, lakini mwisho wa siku baada ya kumkuta hivyo akaamua kumtema. Mwisho wa siku bibia akaona bora akampende tu mtoto wa mfalme. Huyu mtoto wa kifalme bwana ana roho fulani hivi mbaya kwa wanawake, anapenda sana kuwanyanyasa. Akajaribu kumnyanyasa Kimbili kwa kumzaba kibao. Kimbili akaona usinichukulie poa, naye akalipiza pia kile kibao. Je, ni nini ambacho kinaendelea kwenye picha fulani vile kinyamwezi kabisa bwana? Unajua nini? Uko na mchizi wako ambaye ni Mameni Meni Palianda. Cha kufanya bwana, endelea kusubscribe kwenye channel ili tuendelee kwenda pamoja. Unaposubscribe tunakuwa pamoja, familia yetu ni ya kwetu pamoja wote bwana. Sasa huyu mshikaji mtoto wa mfalme bwana alikuwa anaongea na simu, mara ghafla tunamuona bibi akiwa anapita hapo, kwa bahati mbaya akamkanyaga. Alipomkanyaga bwana, mshikaji hakulemba wala nini, akaamua kumbutua pale pale. Huyu mshikaji bwana anaitwa Olisa. Huyu ni mtoto wa kifalme lakini ana tabia mbaya sana kwa sababu anawanyanyasa sana wadada. Turudi kwenye familia nyingine ya kifalme bwana, tunamuona binti fulani ambaye ni mrembo sana. Huyu bwana tunaweza kusema ni kama mtoto wa rais kibongobongo. Huyu bibi bwana anaitwa Kimbili. So time ambayo yuko maskani, mara ghafla yule bibi akaja bwana, akafika akawa analalamika kwa Kimbili ya kwamba amepigwa kinoma noma na yule mtoto wa mfalme. Time ambayo anatoa ile taarifa bwana, tumeona mamake na Kimbili akawa anamwambia kwamba pamoja na yote hayo lakini lazima uolewe na mtoto wa mfalme. Lakini bibi alikuwa hataki kabisa hiyo situation. Akamchana kabisa bi mkubwa wake ya kwamba siwezi kuolewa na huyo Olisa hata iweje. Tumeona mchizi Olisa bwana anaambiwa na babake ya kwamba hivi karibuni atakuwa mfalme, hivyo kwa vyovyote vile lazima awe na mke. Kwa hiyo kwa sasa anatakiwa kutafuta mchumba na huwezi kuwa mfalme kama hujaoa. Kwa mwisho wa siku akaambiwa kwamba ataletewa dada fulani warembo kibao ili achague ni upi ambaye atafaa kuwa mke wake. Bwana tunaona kwenye familia ya kitajiri huku bwana, familia inataka huyu aolewe na mtoto wa mfalme, lakini bibi alikuwa hataki kabisa ile situation. Kuna time Kimbili alikuwa analeta mpaka mpilinge fulani za kujifanya kama vile anaumwa, mwisho wa siku tu ni kuikwepa ile situation ya kukutana na yule mtoto wa mfalme. Tunaona mshauri wake akawa anamshauri ya kwamba vyovyote inavyowezekana hakikisha kwamba unaolewa na mtoto wa mfalme, lakini kwa sasa tulia kwanza kwa sababu unaumwa, lakini ukiwa poa lazima uolewe na mtoto wa mfalme. So kuna muda mwingi sana bibi alikuwa anazuga anaumwa na nini, anaopoteza maboya kabisa, yani ili mradi tu asiolewe na yule mtoto wa mfalme. Sasa kuna time ambayo huwa anatoka kiwiziwizi kwa ajili ya kwenda kumcheki mpenzi wake ambaye ni mgonga ulimbo fulani hivi. Tunamwona Kimbili bwana akiwa ameenda kwa mshikaji wake yule mgonga ulimbo. Mwisho wa siku anafika pale anamfumania akiwa na mwanamke mwingine. Da, Kimbili alichoka kinoma noma. Mwisho wa siku mshikaji akaona mambo yamekuwa mazito, akamkimbilia Kimbili akawa anamwambia, sikiliza Kimbili, wewe ndo mwanamke wangu, huyu mimi napiga tu afu mwisho wa siku najikataa zangu, lakini wewe ndo mwanamke wangu. Kimbili akaona isiwe noma, akaamua kujikataa zake huku akiwa na maumivu makali sana. Amerudi mpaka maskani kwao. Kimbili aliporudi nyumbani alikuwa na mawazo kinoma noma. Mamake akamfuata akamuuliza una shida gani, akamueleza hayuko sawa. Mamake akawa anamfariji, anajaribu kumweka sawa, lakini tunaona Kimbili alikuwa na maumivu fulani makali sana moyoni mwake. Sasa huku kakake na mfalme bwana anaitwa Ernest. Ernest bwana yuko na mchumba mmoja hivi, lakini bibi anagoma kabisa kuolewa na Ernest kwa sababu alikuwa anatamani mchizi awe mfalme, lakini anaona kama kuna situation fulani ambazo hazijakaa sawa kihivyo. Leo tunamwona mfalme akiwa na wanaye bwana, akawa ameweka kikao fulani hivi, akamwambia kwamba Olisa ndo atakayekuwa mfalme, lakini kama atakuwa na mke tayari. Tunamwona Kimbili bwana baada ya kuumizwa na yule mshikaji wake aliumia kinoma noma. Mwisho wa siku akawa anachukua mabegi yake kwa ajili ya kufunga safari na kuondoka pale nchini kwao, aende nje ya nchi kabisa, apotee pale. Mwisho wa siku bi mkubwa wake akawa anamwambia, mwanangu tulia, kwa sababu mtoto wa mfalme anatafuta mwanamke, wewe ndo tunataka uwe mke wa mtoto wa mfalme, kwa hiyo usiondoke wala kwenda kokote pale. Mwisho wa siku mamake akamwambia kwamba pamoja na utajiri wetu tulionao, inabidi uende kwenye ile nyumba ya mtoto wa mfalme kama mfanyakazi, kumshikaji akuchague wewe kama mke wake. Mwisho wa siku Kimbili tunamuona akiwa pale kwa mfalme anafanya kazi kama wafanyakazi wengine ambao wako pale. Tunamwona Olisa bwana kama kawaida yake ni kutesa wasichana tu. Tunamwona kuna binti mmoja tu alimletea maji, mwisho wa siku jamaa akawa amemwagia maji pale pale. Yaani Olisa ni mchizi fulani ambaye amevurugwa kinoma noma, anawatendea vibaya sana wadada. Bana kuna mdada mmoja akawa amemfuata bwana Kimbili akamwambia kwamba Olisa anatesa sana wasichana. Tunaona Kimbili akamfuata Olisa mpaka alipokuwa amekaa akamwambia, ni kwa nini unatesa sana watoto wa kike? Tunaona Olisa bwana akanyanyuka na kumzaba kibao Kimbili. Kimbili akaona usinichukulie poa, naye akajibu kile kibao pale pale. Baada ya kumchapa kibao tunaona pale pale bwana mzee wake akiwa anaingia.
Una matatizo ya joint za mifupa au hata uti wa mgongo. Pengine umepungukiwa na ule utauta ambao unasaidia sana magoti kutosaiana na kuweza kupandisha na kubeba wasiwasi. Mimi nilikuwa na matatizo hayo, sasa hivi nimerudi kama vile nacheza mpira ya miaka 19. Tafadhali usichelewe,
Glue and Joint huboresha viungo na kuponya sehemu zilizoumia, huondoa maumivu ya ugonjwa wa mifupa, husaidia kuzalisha uteute kwenye maungio na pia inazuia ugonjwa wowote wa mifupa.
Hata nikirudi kiwanjani leo, nina hakika nitashindana na vijana wa leo, na yote hayo ni kutokana na dawa hii inaitwa Grow Joint.
Mshikaji bwana Olisa akawaka kinoma, akamwambia baba, huyu bibia hana nidhamu, amenipiga kibao mimi. Tunaona Kimbili akagoma, akamwambia mimi sijafanya chochote, afu mwisho wa siku akawa anazuga kama binti fulani hivi ambaye ana adabu fulani za kutosha sana. Mwisho wa siku Kimbili na wale wadada bwana akawa anamwambia kwamba hawezi kukubali kuona kwamba wananyanyasika kwa staili yoyote ile. Mwisho wa siku Kimbili bwana akamfuata kaka yake na mshikaji bwana akawa anamchana kwamba hawezi kuona mdogo wake akiwa ananyanyasa wadada kwa staili ile pale. Mwisho wa siku Ernest bwana akamfuata mdogo wake akamwambia, unajua Kimbili ni mtu poa sana, anajaribu kukufanya wewe ili uweze kuwa na tabia fulani nzuri. Lakini mchizi Olisa bwana ampendi kabisa Kimbili, anatamani sana pale nyumbani kwao afukuzwe na aondoke kabisa pale. Basi Olisa bwana akawa ameleta maji pale, tunaona wazee wakamuona Kimbili pale kwa adabu zote. Mwisho wa siku wazee wakawa wanasema kwa nini Olisa usimuoe bibi ambaye anatoka pia kwenye familia fulani vya kitajiri sana? Hivi tunamuona Olisa bwana akawa anasema kwamba tutaona inakuwaje. Tunaona bwana huko Mshua naye akawa amerudi, babake na Kimbili akawa anaulizia binti yake yuko wapi, lakini mwisho wa siku ni kwamba Kimbili ameondoka pale na yuko kule kwenye familia ya kifalme. Tunamwona bwana Kimbili akiwa anazungumza na Olisa bwana, anajaribu kumweka sawa. Target ya Kimbili kwa Olisa ni kwamba anataka kumuona anakuwa ni mtu fulani ambaye ana tabia nzuri na kubadilika, hasa kuwachukia wadada. Olisa hataki kabisa ile situation bwana, amekaa na kakake akawa anamwambia kwamba mwambie huyo bibi ambaye anajaribu kunifuatilia niache kabisa mimi na situation zangu. Time siku zinavyozidi kwenda mbele bwana, tunaona bibi hao akamfuata Kimbili na kumwambia kwamba wewe una sifa zote za kuolewa na Olisa na wewe ndio unastahili kabisa kuwa mke wa Prince Olisa. Tunaona hao bibie bwana, baada ya pale wakamwambia kwamba sisi bwana tunatamani kuondoka hapa kabisa, yani tunatamani tusepe zetu. Bibi akamwambia kwamba hakuna kuondoka hapa, mimi nimekuja kumfanya huyu jamaa na kuhakikisha kwamba anakuwa na tabia nzuri. Olisa akasema hakuna kuondoka. Mwisho wa siku tunamuona bwana bibie Kimbili bwana akiwa na mzee anajaribu kumjarijari sana mzee. Baada ya pale tunamuona Kimbili akiwa na mzee bwana, yani kitu ambacho anakifanyia Kimbili ni kujaribu kuwaweka sawa kwenye familia na kuonekana yeye ni mtu fulani bora sana. Olisa yeye bwana anamchukia kinoma noma Kimbili kwa sababu tunajua Kimbili mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anamkosoa sana. Olisa analalamika kinoma noma ya kwamba ampendi kabisa Kimbili. Baada ya pale tunamuona Olisa bwana akiwa ametoka nje. Tunamuona Olisa bwana akawa amefuata Kimbili. Kimbili akaamua kumchana live, niko hapa kwa ajili ya kukuweka sawa, wewe unatesa sana wadada, nimekuja hapa kwa ajili ya kubadilisha tabia. Olisa akamind pale pale akataka kumzaba kibao. Olisa akamwambia kwamba jaribu kunizaba kibao uone tena yani. Jaribu kufanya chochote ambacho unataka kufanya uone ni kitu gani ambacho utakifanya kwako. Tunaona pale pale bwana kaka yake na mchizi Olisa alikuwa anashuhudia lile tukio zima, akaona kabisa huyu binti ni binti fulani hivi ambaye anastahili kinoma noma kumweka sawa huyu mchizi. Ernest bwana akamfuata Kimbili akamwambia, je, unampenda Olisa? Kimbili akamwambia kwamba niko hapa kwa ajili ya kumweka sawa tu na kumuona anakuwa na tabia nzuri, hilo ndio jukumu langu kubwa ambalo limenileta hapa. Hapa bwana tunamuona Alicia. Alicia bwana ndo alikuwa mpenzi wake na Olisa. Na Olisa bwana alikuwa anampenda kinoma noma Alicia. Sasa hapa bwana Alicia analalamika kwamba amesikia kwamba tunamuona mshikaji anamchagua mwanamke mwingine kwa ajili ya kutaka kumuoa. Bwana Alicia akamaindi kinoma, akamzaba kibao mchizi. Pale pale akaamua kwenda kukamata zake mabegi na kusepa pale maskani. Basi mchizi akataka kumfuata Alicia, lakini tunaona kaka yake akamwambia kwamba hebu mwache bibi aondoke, hebu tulia hapo na usifanye kitu chochote kile. Olisa bwana akabaki hana mpenzi kabisa pale. Kwa mwisho wa siku akawa anaambia kwamba inabidi tu achague binti mmoja kati ya wale mabinti walioko pale kwa mfalme. Tunaona mabibie bwana wale wanaendelea kupiga mishemishe mle ndani za kutosha kabisa maskani kwao na kina. Tunaona bwana Kimbili akawa amemfuata Olisa ndani kwake bwana, amefika akamwangalia kwa sababu alikuwa hajisikii poa, anajaribu kumwangalia na kutaka kujua anaendeleaje afya yake. Kwa mwisho wa siku bwana Kimbili target yake ni kumfanya huyo mshikaji hata akija kuwa mfalme au mfalme fulani hivi ambaye atakuwa bora kabisa na kujali watu wote. Tunaona pale pale Olisa bwana akamvuta Kimbili bwana, akawa anataka waruke debe, lakini Kimbili akawa anakataa kabisa ile situation hataki itokee kwake, lakini mchizi akawa anamshangaa, huyu vipi huyu? Yaani inakuwaje ananikataa mimi kama anataka kuruka naye debe? Pale pale Ernest bwana akaisikia ile situation akaingia bwana, kwa sababu ilikuwa imekuwa vurumai kubwa sana. Baada ya pale Kimbili bwana akajikataa. Tunamuona Ernest akamfuata Kimbili mpaka alipokuwa. Baada ya Kimbili kumwambia kwamba mdogo wake alikuwa anamlazimisha kutaka kufanya naye mapenzi. Ernest bwana akawa mfariji fulani hivi mkubwa sana kwa Kimbili na akawa anaendelea kuwa karibu naye kujaribu kumweka sawa pia. Tunaona Ernest bwana akiwa anamwambia mdogo wake bwana, huyu Kimbili atakuwa anakupenda kinoma noma, na ndio maana amekuwa mtu ambaye anakujali sana na mara nyingi anajitahidi kukushauri vitu vingi. Mwisho wa siku Ernest akamchana target yako uliyotaka kutumia kutaka kupita naye kwa nguvu ilikuwa sio sawa. Kama unamtaka nenda naye mdogo mdogo ataeleweka tu, lakini usitumie nguvu kabisa yani.
Tunamwona Ernest bwana akamfuata Kimbili bwana na kumwambia kwamba hivyo unampenda mdogo wangu kwa sababu unaonekana unamjali sana, lakini Kimbili bwana hakujibu kitu chochote kile. Huku kwa Kimbili bwana tunamwona mshikaji mmoja bwana akiwa amefika kwa Kimbili anafanya fujo bwana. Anasema kwamba yeye alikuwa ni mpenzi wake na Kimbili na anamtaka Kimbili wake kwa sababu kwa sasa hamuoni. Mshikaji bwana akawa anakiwasha kinoma noma pale, anasema anamtaka Kimbili wake. Mzee akawa anamwambia mtoeni nje hapa kwa sababu Kimbili hapa hayupo. Temo ambayo wanamtoa pale mshikaji wakati analalamika kinoma noma, tunaona kuna ndinga moja ilikuwa inatimba bwana ile chumba bwana, kumbe alikuwa ni Olisa mtoto wa mfalme bwana. Akafika mpaka kwa babake na Kimbili bwana, wakakaa, akaanza kumwambia kwamba nimegundua binti yako ni mtoto fulani mzuri sana na ana tabia nzuri sana, hivyo nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka kumchumbia na mwisho wa siku nataka awe mke wangu. Tunaona bana Mshua akamwambia hakuna noma, kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme na mwisho wa siku huyu atakuwa ni mke wa mtoto wa mfalme mtarajiwa, hakuna noma, utamuoa Kimbili. Tunamuona Olisa bwana akiwa na udi zake maskani kwao, mara ghafla anakuta barabara imezibwa bwana, afu kuna mshikaji akachomoka pale, afu akanamwambia Olisa, sikiliza mwanangu, mimi nampenda kinoma noma Kimbili. Sikiliza mwanangu, hata kama wewe ni mtoto wa mfalme lakini Kimbili ni wangu, naomba usimguse kabisa Kimbili, na ukiendelea kuwa naye mwanangu, na kuahidi kabisa moto utawaka. Sikiliza mwanangu, pamoja na mali zenu na kila kitu, kaa mbali na Kimbili. Sikiliza, mimi siwezi kumwacha Kimbili kwa sababu nampenda sana. Maneno ya Olisa hayo. Baada ya pale Olisa bwana akachukua chuma alafu akasepa zake. Olisa amefika bwana akamwita Kimbili na kumwashia moto. Kumbe ulikuwa na mwanaume mwingine ambaye ni boyfriend wako. Kimbili akamwambia kwamba ndio nilikuwa naye, lakini hatujawahi kufanya naye kitu chochote kile. Akamchana kwamba yule ni mwanangu kinoma noma, lakini hatujawahi kuruka debe. Kwa hiyo alikuwa ni mshikaji wangu tu ambaye kweli alikuwa ananipenda, lakini sijawahi kufanya naye kitu chochote kile. Kimbili bwana akawa anaendelea kuwafunda wale wadada wengine, akamwambia kwamba unaweza kuwa na mwanaume mwenye pesa afu mwisho siku akawa na tabia fulani ambazo haziko poa. Kwa hiyo mwisho siku niko hapa kwa ajili ya kumweka huyu jamaa sawa na kuhakikisha kwamba anakuwa ni mtu ambaye anaheshimu wanawake wote. Bana, kumbe time ambayo Kimbili anaongea yale maneno Olisa alikuwa anasikia. Kwa hiyo akasikiliza vizuri sana yale maneno. Mwisho wa siku akamfuata kakake na kwenda kumuuliza. Akamuuliza kakake kwamba kaka, je, mimi nina tabia mbaya kwa wadada? Je, mimi ni mtu ambaye siko poa kwa watoto wa kike? Akawa anajaribu kumuuliza kakake. Ernest bwana akawa anaendelea kuwa karibu kinoma noma na Kimbili. Kuna time fulani wanakaa mpaka wanapiga story. Sasa leo bwana walikuwa wanatazama vitu fulani hivi kidogo mtandaoni. Sasa Olisa bwana time ambaye alikuwa anatazama wamekaa pale Ernest pamoja na Kimbili, alikuwa anaona wivu kinoma noma kwa sababu tayari moyo wake umeshazama mazima kwa binti Kimbili. Bwana tumwona babake na Olisa bwana moja kwa moja akawa amefunga safari mpaka kwa babake na Kimbili bwana. Wamefika pale akawa anamueleza kwamba wamekuja kwa ajili ya kutaka kumuoa mwanaye ambaye ni Kimbili. Mzee akamwambia hakuna noma kwa sababu binti yangu anakwenda kuwa mke wa mwanao ambaye atakuwa mfalme baadaye, kwa hiyo hakuna noma kabisa. Pale pale tunamwona Kimbili naye bwana akiwa anaomba ruksa kwa ajili ya kutaka kutoka. Kimbili akarudi paka kwa mamake akamwambia, mama bwana, kazi yangu nimeipiga vizuri sana kwa sababu mwisho wa siku nilienda kumrekebisha yule mshikaji ili aweze kuwa na tabia nzuri Olisa, lakini kwa sasa nimeona Olisa ana tabia nzuri. Lakini pamoja na kumrekebisha bi mkubwa ni kwamba amekuwa ni mtu fulani ambaye ana tabia nzuri kwa sasa, anaanza kujisikia kabisa na mimi nampenda, hivyo nadhani ni mwanamume ambaye sasa anastahili hata kuwa mwanaume wangu. Baada ya pale Kimbili akarejea tena kule maskani kwa mfalme bwana. Amefika pale tunamwona Olisa bwana anamfuata. Olisa amebadilika kabisa, amekuwa mshikaji fulani hivi ambaye amekuwa poa, mshikaji ambaye anajali. Yani ile roho yake ya kikatili kwa wadada imepotea kabisa yani. Tunamwona bwana Olisa bwana akiwa ananyoka kabisa yani, anamwambia nisamee sana kwa mambo mengi ambayo nimeyafanya, nisamee sana kwa wewe, nisamee pia kwa wale mabinti ambao nilikuwa naonekana kama vile na wanyanyasa. Alikuwa anaomba msamaha kwa bibie Kimbili. Tunamwona Olisa bwana akiwa chumbani kwake bwana, mawazo fulani hivi yanamjia kama vile yuko karibu na bibie Kimbili, anataka kupata kisi fulani vile nguvu. Kumbe bwana ni mawazo fulani ambayo alikuwa nayo pale. Tunamwona Olisa bwana akamfuata kakake akamwambia, kaka bwana, nimekuja hapa kuambia kitu kimoja. Nilimsikia Kimbili akisema kwamba anataka kumfanya mume wake awe mwanaume bora sana wakati anaongea na wale wadada. Akashindwa kuvumilia bwana, akamwambia sikiliza kaka, mimi nampenda kinoma noma Kimbili. Kakake akamwambia sikiliza, kama unampenda Kimbili hamna haja ya kuficha kitu chochote kile, mfuate na nenda akamwambia ukweli ya kwamba kwa sasa unampenda. Mwisho wa siku mchizi bwana akamfuata bibi ya Kimbili akamwambia sikiliza, wewe ni mwanamke mzuri sana, mwanamke ambaye umenibadilisha mimi, ambaye umenifanya kwenye maisha yangu nimekuwa mtu fulani poa sana, kiukweli kabisa nakupenda vibaya mno. Tuona bibi bwana akampa mkono pale, mchizi akaukisi ule mkono, mwanzo fulani wa mapenzi ukawa unaanza kati yao. Mwisho wa siku akamwambia sikiliza, mimi nataka niwe mfalme, afu mwisho wa siku utakuwa malkia wangu. Yeah, wewe ndio utakuwa kila kitu kwangu, hivyo tafadhali naomba unielewe na kunikubalia kile ambacho nakuwa mimi nakitaka kwako. Akamfuata mshu wake bwana akamwambia, baba sikiliza, Mimi nataka kufunga ndoa, tayari kuna mwanamke ambaye tayari nimempenda, hivyo nataka kufunga ndoa na bibi Kimbili. Leo mshikaji bwana akawa anawapiga kamba au wafanyakazi ambao wanafanya kazi humu ndani, akawa anawaambia sikiliza, huyo Kimbili ambaye anataka kuolewa na mshikaji Olisa alikuwa demu wangu, mimi nishapiga kinoma noma. Yaani yule bibie mimi nimeruka naye debe vibaya sana. Alafu kitu kibaya zaidi ni binti ambaye hana maajabu yoyote yale, yani mizuka na nini, hata kuruka debe hajui kabisa yani. Lenesi bwana akamfuata Kimbili na kumuuliza bwana, lakini Kimbili akakataa kata kata. Kumbe mchizi ni yake bwana ilikuwa ni kuvuruga vuruga mambo tu kwa Kimbili ili kuona ya kwamba hiyo situation haiwezi kwenda sawa. Elenesi bwana na mdogo wake bwana wakaamini bwana kweli mshikaji aliruka na Kimbili kinoma noma, hivyo akakasirika na kuamua kumtimua pale nyumbani aondoke kabisa, kwani walikuwa hawamtaki tena. Tunamwona bwana Kimbili akarudi maskani kwao akawa amelala kinyonge, akawa analia kwa sababu tayari bwana alikuwa anampenda kinoma noma mshikaji Olisa. Olisa naye huko akawa anagonga vyombo tu bwana kujaribu kujiweka sawa, kwa sababu tayari na yeye alikuwa ameshaanza kumpenda bibie Kimbili na ameshapata situation ya kwamba aliruka na yule mchizi. Mzee bwana anaingia anashangaa kumuona mwanae bwana anakula vyombo tu, yani amekuwa ni mtu fani wa tungi sana, akawa anauliza kuna nini ambacho kinaendelea hapa. Lakini tunamwona bwana mchizi akawa anasema kwamba pamoja na mambo yote hawezi kabisa kumsahau bibie Kimbili, kwani tayari ni mwanamke ambaye alikuwa ameshakaa kwenye moyo wake. Bwana huku Kimbili anaendelea kulia kwa sababu tayari alikuwa anampenda kinoma noma Olisa, yani ile situation ya mchizi ambayo alidanganya imekuwa ni situation fulani mbaya sana kwake. Alikuwa anaumia kinoma noma, huku mamake akiwa anajaribu kumbembeleza na kumweka sawa. Tunamwona bwana babake na Olisa bwana akaja kumwambia mzee wake na Kimbili kwamba mwanangu anampenda kinoma mwanao, hivyo nadhani kinachofuata hapa inabidi tu wafunge ndoa kwa sababu mwanangu anampenda sana binti yako. Kimbili akiwa ndani bwana analetewa habari ya kwamba mshikaji Olisa bwana na familia yake wamekuja na wako tayari kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kumuoa bibi Kimbili na awe mke halali wa Olisa. Baada ya hapo tumeona Kimbili bwana akiwa ameandaliwa, amevalishwa mavazi fulani ya kupendeza kabisa kwa ajili ya kuwa mke wa mfalme, lakini pia mchizi Olisa naye bwana akawa amevaa mavazi fulani hivi kwa ajili ya kufunga ndoa wawe mke na mume.
Hii inaitwa Prostalic, ni maalum, ni nguvu kubwa sana kwa sisi watu wazima au wazee, kwa magonjwa yetu ambao umeenea sana ambao unaitwa tezi dume. Mimi nimetumia hii na sasa hivi niko na afya njema kabisa. Unangoja nini? Inakinga kama utakuwa hujapata, lakini bado pia inatibia kama ulikuwa umeshapata tayari.
Prostalix, kiboko ya tezi dume, uondoa uvimbe wa tezi dume, udhibiti saratani ya tezi dume, husaidia matatizo ya mkojo na kibofu cha mkojo, uimarisha vichocheo homoni ya kiume, urejesha nguvu za kiume, ukinga figo na kudhibiti mawe kwenye figo. Kama bado hujapata madhara, tumia Prostalix kujilinda mapema.
Baada pale bwana tunaona
Tumeelewana sasa? Olisa na Kimbili bwana wakawa mke na mume, mfalume pamoja na malkia bwana. Na mwisho wa siku picha letu likawa linaishia pale pale bwana. Unajua nini bwana, ulikuwa na mchizi wako ambaye ni Mameni Meni Palianda. Cha kufanya endelea kusubscribe kwenye channel ili tuendelee kuwa pamoja, twende pamoja kama familia moja. Ukibonyeza alama ya kengele inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kila ambacho nakuwa na kidondosha unakuwa mtu wa kwanza kukipata. Alafu tunazikong'ota pamoja, tunazigonga pamoja. Usichomoke mwanangu, endelea hapo hapo.